Nyingine imeonyesha tena jinsi gani inafahamika kuwa Marekani haijawahi kushuhudia vurugu za kibaguzi kwa kiwango kikubwa kama hivi tangu miaka ile ya mwisho mwisho ya miaka ya 60 baada ya mauaji ya Martin Luther King. Mazingira yaliyosababisha kufariki kwa George Floyd, jazba na hamasa kubwa iliyofuatia kwa mara nyingine imeonyesha tena jinsi gani mamilioni ya Wamarekani weusi walivyokuwa hawana imani na polisi. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Inaelekea maneno hali ya dharura hayatoshelezi kuelezea kile kinachoendelea Marekani hivi sasa. Machafuko ya ubaguzi wa rangi ya aina hii hajawahi kushuhudiwa tangu wakati ule wa mauaji ya Martin Luther King mwaka 68. Ikiwa tutatoa picha hizi nyeusi na nyeupe, basi tutaona ni kama zile za miaka 60. Ule ulikuwa ni muongo wa harakati za ukombozi ambao ulifanikiwa kumpatia haki sawa mtu mweusi. Vuguvugu la kutetea haki za raia limewasilisha sheria iliyomaliza ubaguzi wa rangi na kuwapa Marekani weusi haki ya kupiga kura. Lakini kulikuwa na kazi ambayo haijamalizwa: ukatili wa polisi. Jambo hili limekuwa vigumu sana kulipigania kisheria.
The racism is a sword that has been festering over and over and over again.
Ubaguzi ni kidonda ambacho kimekuwa kikitunga usaha mara kwa mara.
And it's like when the sore is about to heal, the wound is reopened again by incidents like this.
Ni kama vile kikitaka kupona, jeraha hutoneshwa tena na matukio kama haya, na inakubidi uanze tena upya. Swala ni je, watu watavumilia mpaka lini?
And you have to start all over again. And the question is, how much can people take?
Wengi walitarajia kuwa kuchaguliwa kwa rais wa kwanza mweusi nchini Marekani kutabadilisha mambo na kurekebisha hali ya ubaguzi. Lakini Barack Obama kamwe hakutaka utawala wake utambulike kwa sababu ya rangi ya ngozi yake.
This American carnage
Maangamizi haya ya Marekani yaishie hapa sasa hivi.
stops right now.
Yeye akafuatiwa na Donald Trump ambaye kunyanyuka kwake kisiasa ulianza pale alipobishana kama kweli Barack Obama amezaliwa Marekani. Hii ni shutuma isiyo na msingi wowote. Kuna sababu nyingi zinazoelezea ushindi wake mwaka 2016. Ubaguzi wa misingi ya rangi ni jambo la kawaida Marekani. Kwa hivyo tunachoshuhudia hivi sasa siyo jambo jipya, bali mwendelezo wa jamii ambayo imesambaratika tangu zamani. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.